Kullu bid'atin dalala. Kwa kifupi, kila uzushi ndani ya dini ni upotofu. Kiswahili safi kabisa, kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin fi dini dalala, kila uzushi ndani ya dini ni upotofu. Kwa sababu uzushi uliokuwa nje ya dini, pantoni tunapanda ile hapo halikuwepo, simu tunatumia hizi hazikuwepo, maiki tunatumia hazikuwepo. Lakini inapozungumzwa kwamba ndani ya dini, kwa maana kwamba raka tano katika Isha hazikuwepo, ukileta hizo hiyo ni bid'a. Tumeelewana eh? Kwa hiyo inazungumzwa ni bid'a ndani ya dini, kitu ambacho hakina asili katika dini. Hii maiki inayo asili kwa sababu kulikuwa na mtu ikisema, alafu ile sauti anaipaisha ili wengine wasikie. Kwa hiyo inayo asili. Mazulia katika msikiti yanayo asili kwa sababu msikiti ulitandikwa makuti ya mtende. Kwa hiyo hatusemi bid'a. Unaelewana? Kwa hiyo inasema kwamba kila kile ambacho hakina asili katika dini, kwa sababu katika dini imetimia, lakini vile vya ndani ya dini vile vinaboreshwa kila siku. Vile vilivyokuwa ndani ya dini vinaboreshwa kila siku. Hakuna kitu hata kimoja sasa hivi kilichobakia vile vile tangu wakati wa Mtume, hakuna. Mnafahamu eh? Narudia tena, hakuna kitu chochote, hakuna mtu yoyote anayefanya kitu kile kile alichofanya Mtume, na hii ni challenge, hakuna. Tumeelewa? Kwa hiyo inaposema kwamba kullu bid'atin dalala, inakusudiwa kwamba kila uzushi, na uzushi ni jambo ambalo halikuwepo kabisa katika dini, sasa limeletwa. Ibada zote namna zifanyika sasa hivi sivyo vile ambavyo zilikuwa zikifanyika wakati wa Mtume, hata siku moja, hata siku moja. Kama kuna mtu anaona ipo na atuambie. Kama kuna mtu anaona iko ibada ambayo tunaifanya sisi wakati huu kama wakati wa Mtume, na atuambie. Je, ni swala? Je, ni zaka? Je, ni saumu? Ni hija? Hapana. Tukianza na sala, swala tunaswali katika mafeni, Mtume swali katika feni. Jamaa mnanifahamu sijui? Tunaswali katika mazulia, Mtume aliswali hivi. Jamaa mnanifahamu jamani? Imamu hapa akianza kusoma ayuha nabii unaweza kunja uso. Kwa nini imamu anasoma sura ndefu? Mtume alifanya kama hivyo? Haisi katika hivi. Tukija katika zaka, Mtume alikuwa na kitengo maalum cha kupokea zaka. Leo kikija kwako dukani kwako unasema kuja kutoa zaka, si utafurusha wewe? Wapo tu, wewe si mtu wa sunna. Wewe mtu wa sunna nyumbani kwako, wakija dukani kwako watu wamekuja, tumekuja kuchukua zaka, wape? Kwa sababu si mtu wa sunna, walikuwa wanakwenda watu kuchukua zaka. Saumu Ramadhani tunafunga, tukishafunga tunakaa madukani wapi, wanapita wanawake na vijizi na visuruali tunaangalia. Hiyo ndio saumu gani? Au kuna mmoja katika sisi anayefunga, akifunga tu anakaa chumbani kwake anaangalia kiza tangu asubuhi mpaka magharibi? Au ni mtu kama huyo? Yupo kama huyo? Jamaa, mbona hamnijibu? Yupo. Tunaangalia TV, nini katika TV kinaoneshwa? Uchi mtupu. Hata likija tangazo la godoro la Dodoma, anakuja mwanamke kavaa nini kimini ndio analala pale. Utupu si utupu? Wewe una saumu kweli? Saumu gani hiyo? Walikuwa wakifunga masahaba kisha wakaenda vitani. Wewe ulikwenda vita gani? Sasa tudanganyane bana. Hija inafanya kama Mtume, na akakwambia nani? Mtume gani alikwenda hija kwa ndege? Mtume gani alikwenda hija kwa ndege akazunguka pale namna ile, round kama ile? Sasa mtu asijidanganye bana kwamba tuna vile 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 vile, muongo. Usidanganye watu bwana.